Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kuangazia yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha mabingwa wa soka la Tanzania kwa miaka 30. Hapa anazungumzia Young Africans kuhusiana na kocha wao. Hapa anazungumzia si mwingine bali ni Miguel Gamondi. Taarifa mpya ambayo inaendelea kwa sasa ndani ya kikosi hicho nimekusogezea hapa kuhusiana na hatma ya kocha huyo. Unaambiwa mambo yako tofauti na vile ambavyo watu wengi walitarajia. Ni yapi hayo? Endelea kukaa na sisi mwanzo mwisho. Nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa ndio unatembelea katika channel ya Winner Media, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako ukiwa tu umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi ili kuendelea kupata taarifa zetu wakati wote saa 24 pindi ambapo tukiweza kukuwekea taarifa zetu, basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata yaliyojiri kwa wakati huo. E bana, story ni nyingi kweli kweli kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans juu ya kocha wao. Hapa nazungumzia Miguel Gamondi kwa kile kinachoendelea na kilichoweza kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii hususan mara baada ya matokeo ya kupoteza kwa mechi mbili. Young Africans ni kama vile wamegoma kumwelewa kocha wao Miguel Gamondi kwa kile ambacho kimeweza kutokea, lakini sio tu kwamba ndani ya Young Africans pengine sababu kubwa ya kocha Miguel Gamondi kutaka kuondolewa sio kwa sababu ya matokeo ambayo aliweza kuyapata katika mchezo huo. Inaelezwa kwamba klabu ya Young Africans kuna mambo yamekuwa yakiendelea ndani ya kikosi cha Yanga kupitia kocha huyu ambaye alitua msimu uliopita ule aliweza kufanya makubwa akachukua mataji akiwa na Young Africans. Sasa Gamondi anakuambia kwamba pengine hizi ndo sababu ambazo zinamuondosha ndani ya kikosi cha Young Africans, ambapo inaelezwa mpaka sasa Young Africans wao wanatajwa kwamba wanakwenda kudondokea kwa kocha mwingine ambaye ni Algeria ambaye aliwahi kuwa na rekodi zake za kutosha. Amewahi kuchukua taji la Super Cup, ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kipindi yupo katika klabu ya STF. Si mwingine bali unazungumzia ni Kheireddine Madui. Ni moja kati ya kocha ambaye anatajwa sana katika mitandao ya kijamii kuweza kuchukua kocha huyo kutoka Algeria. Kheireddine Madui anatajwa kuwa mrisi wa Miguel Gamondi kwenye klabu ya Yanga. Gamondi anatajwa kuondoshwa kutokana na vitu vingi, lakini mwenendo mbaya wa timu yake kwenye mechi mbili za mwisho umetajwa kuwa sehemu tu, lakini kinachotajwa kwamba ni jeuri, kiburi, kutokushaurika, ubishi na kupoteza ushawishi kwenye timu na kwa wachezaji. Kutoelewana na wasaidizi wake vinatajwa kuwa vitu vinavyomuondoa kocha Miguel Gamondi. Inasemekana mpaka sasa Gamondi anaelewana na msaidizi wake mmoja tu ambaye ni Msenegal Musa Ndawi, lakini wengine haelewani nao. Taarifa zinasema Ndawi huenda naye akaondoka na bosi wake Gamondi ili kupisha utawala mpya. Kuna habari za Gamondi na kocha wa makipa kurushiana maneno makali katika utendaji wake wa kazi katika kuonyesha hali ya hasira kwa kocha Miguel Gamondi, ndipo ilipoweza kutokea sintofahamu. Pia mpaka afisa mtendaji mkuu wa klabu Andre Mtine kutoka Zambia pia nafasi yake imehojiwa klabuni hapo. Ameongeza tangu amefika naye kuna orodha ya vitu ambavyo vinatajwa kumuhusu, hivyo akiondoka haitakuwa ajabu. Kipindi hichi mabingwa wa nchi wamedhamiria kusafisha Gara kuirejea kuirudisha timu katika mstari ambao walikuwa wakiweza kuwa nao. Kwa hiyo mambo kama yanazidi kuwa mengi sana katika ili ambalo linaendelea kwa sasa, huku ikielezwa kwamba chanzo cha kuaminika kutoka Yanga kinasema kwamba ni kweli wamemalizana na kocha Miguel Gamondi na taarifa kuhusu kocha mpya, mchakato unaendelea na hivi tayari wameanza mchakato wa kumnasa kocha mpya ambaye nimekwambia kutoka Algeria. Issue ya kocha Gamondi imemalizika na tayari mchakato wa mbadala wake upo kwenye hatua nzuri za kumalizana naye. Muda wote kuanzia sasa, mambo yakiwa tayari, taarifa zitatolewa na timu na itaendelea na maandalizi kwa ajili ya michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, kilisema chanzo hicho. Sasa hapa ni kusubiri sasa kuweza kuona taarifa rasmi ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, wao wanakuja na yapi katika hili, kwa sababu kwa wakati huu sehemu pekee ambapo tutakwenda kujua kile kilichoweza kutokea na kile kinachozungumzwa, je, kina ukweli wowote, basi tutakwenda kujua. Lakini taarifa nyingine ambayo ilikuwa ni kubwa kweli kweli katika vichwa vingi vya habari ni kuhusiana na mahojiano ambayo aliyafanya Haji Sunday Manara Bugatti juu ya kile ambacho yeye anakipitia kwa sasa, na alizungumza vitu vingi kadha wa kadha. Akazungumzia uhusiano wake pia na Engineer Hersi Said, kwa sasa hivi uko vipi? Haya ni moja kati ya maswali ambayo aliulizwa, na katika kuulizwa kwake akasema ya kwamba yeye kwa sasa hana uhusiano wowote na Engineer Hersi na ni zaidi ya miezi miwili hawana ushikaji ule tena wa kupigiana simu kama ilivyokuwa kawaida yake. Wanapigiana simu 40 mpaka 50 kwa siku, lakini kwa sasa simu hata moja haziiti. Sababu ni nini? Hakuweza kuziweka bayana, licha ya kwamba akasema yeye bado ni Yanga na bado yupo anafanya kazi za Yanga kupitia kampuni ya GSM ambao ndio mdhamini wa klabu ya Young Africans. Sasa mara baada ya yeye kuweza kufunguka juu ya Engineer Hersi, Steve Nyerere yeye amekuja na kuandika waraka wake na kusema ya kwamba nimekusikiliza mara mia sijakuelewa kabisa. Kila saa nasema hivi, baada ya kutolewa baruti Simba, nani alikuokota kitaa? Napata jibu ni Hersi. Nikajiuliza tena, Hersi ana jema? Nikajipa jibu, binadamu ameumbwa na kusahau, samehe. Nikaenda nikajiuliza tena, Yanga ulitaka wakufanyie nini? Maana wewe ulikuwa mfungwa. Kazi ya Yanga ni kuhakikisha mfungwa anakula na analala jela nzuri. Hilo Hersi alifanikiwa. Ila nimecheka, kumbe Gamondi alikulia bati. Sasa mbona ulikuwa unamsifia bonge la kocha, kumbe hata namba yake huna? Inauma hiyo, unamkubali mtu kumbe yeye hataki hata kukuona. Na kukanya hata huyu kocha mpya anayekuja hakutaki, kapata stori zako long time bro. Ningekuwa mimi ndio wewe ningesharudi ama ningesharudisha kadi ya Yanga mapema, maana wana Yanga ukiwaambia Hersi hafai, dua utakazoombewa balaa. Unaona bana, akaweza kumchana Haji Sunday Manara kwa kile ambacho alichoweza kukizungumza kwamba yeye kwa sasa hana uhusiano wowote na Engineer Hersi, na akazungumza vitu vingi kweli kweli kwenye mahojiano hayo, jinsi ambavyo uhusiano wake na Young Africans kwa sasa. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo watu wanajiuliza kuna nini kati ya Haji Manara, kwa sababu kila mtu kwake yeye inaelezwa ni tofauti kwa vile ambavyo watu wanatizama haya mambo, kwa sababu mwanzoni alikuwa na tofauti na hapa anazungumzia si mwingine bali alikuwa na tofauti na Mo Dewji wakati yuko Simba, mwisho wa siku akawa na tofauti na Barbara Gonzalez, mwisho wa siku sasa hivi amehamia kwa Engineer Hersi, akina Ali Shaban Kamwe, wachambuzi kama akina Wilson Ruma. Inafikirisha hawa wote ni watu wabaya kwa upande wa Haji Manara. Kwa hiyo pengine hawa wote wao walimkosea Haji Manara, Ndio kitu ambacho watu wanajiuliza sana, kwani kuna nini ambacho huwa kinatokea kati ya Manara na watu wake wa karibu? Tulitegemea kwamba pengine kwa upande wa Young Africans ndio ingekuwa labda ndio sehemu ya mwisho kwa Haji Sunday Manara kumalizia nafasi yake ya usemaji katika soka la Bongo, lakini bado inaonyesha kwamba safari ya Haji Sunday Manara huenda ikaangukia pia kwenye timu nyingine. Alipoulizwa kuhusiana kurudi Simba akasema hilo halina ukweli, yeye kurudi Simba. Akataja kwamba akitoka Yanga anakwenda kufungua timu yake. Lakini kocha Miguel Gamondi yeye alifunguka na kusema ya kwamba Yanga sio timu bora. Kwa nini si Yanga sio timu bora? Anasema kwamba huu msimu Yanga tuna matarajio mengi, tunahitaji kuwa vizuri zaidi ya msimu uliopita, japo najua ni ngumu, ila ni changamoto kwetu. Benchi la ufundi, ujumbe kwa mashabiki wa Yanga na wananchi waendelee kutusapoti, wasihisi kuwa Yanga ndio timu bora zaidi duniani. Unaona bana, kwamba Yanga ikifungwa, mashabiki wana haki ya kulalamika, wasihisi kwamba wao ndio timu pekee duniani ambayo haipaswi kufungwa. Kufungwa ni jambo la kawaida, lakini wananchi wanakuambia kufungwa ni jambo la kawaida, lakini si kwa Tabora. Unaona, wakiamini kwamba wao ni bora kuliko Tabora United. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii ambayo nimekusogezea.